Na mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, koma sava komoe stars, uko vizuri? Kama uko njema basi karibu tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Njoo tupeane taarifa nzito ambazo zimetufikia nyakati hizi kuelekea dabi ya Kariakoo. Kunani? Basi ungana nasi bwana sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yani bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani, tukupatie kitu kizuri, sio napigwa. Unanunua bati baada ya miezi 6 imepauka, ijulikane rangi gani, nyeusi, njano, kijani ama nyekundu. Bati mpeche mpeche kweli kweli. Sasa sisi tunataka tukupatie kitu kizuri cha kufurahisha zaidi, tumezishusha bei, alafu na ofa kibao kwa shilingi 22,000 tu unapata bati yenye warranty ya miaka 10, alafu usafiri na misumari bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Hii inatoka kwetu tu, na ndio maana tunasema piga simu haraka iwezekanavyo ili uweze kuweka oda yako vizuri. Nambari ya simu ni 07 15 18 66 72, ni 0715 18 66 72. Njoo tuzungumze naye mchambuzi wa masuala ya kandanda, daktari pia wa binadamu, mwite daktari Bravo ama Mchina Mchina, ili atujuze kile ambacho kimetufikia mezani kwetu rasmi. Simba wameamua kuchenji gia angani kuwapeleka Yanga Meja Jenerali Isamuhyo. Ni kwa nini? Viwango vinakidhi kuchezeka hapo? Basi tufuate vizuri kweli kweli ili usitoke bure, upate kusikia madini kutokea kwetu. Sasa taarifa kwa umma inaeleza kama ifuatazo. Dr. Fred kwanza.
Naam.
Taarifa kwa umma umeiona?
Sasa nimeiona bwana.
Umeiona vizuri eh?
Nimeiona.
Bodi ya ligi wenyewe wamethibitisha na wameposti pia kwenye kurasa yao kwamba Simba imebadilisha uwanja baada ya uwanja ule wa Benjamin Mkapa, kwa maana ilipaswa kuwa na matumizi na marekebisho mengine yanafanyika.
Yeah.
Sasa Simba wameona ni vyema mchezo wao upigwe Meja Jenerali.
Oh, what a surprise.
Mashabiki wanafurahia, lakini Simba.
Mashabiki wa upande gani? Ah, mashabiki wa Simba wanafurahia.
Wanasema pale 100% wanakwenda kupata matokeo.
Ah, okay.
Pale Yanga atoboi.
Oh.
Wanasema linyeshe jua lipige mvua, fekipa febeki, Yanga pale ameingia cha kike.
Ni mpira wa miguu lakini.
Ndivyo ambavyo wanatamba lakini.
Ni mpira wa miguu
Na wao ndivyo wanavyotamba lakini.
Lakini ile ni Young Africans. Kwa hiyo wasiende na matokeo uwanjani.
Sawa. Sasa mimi nikupitisha kwenye taarifa Dr. Fred kabla wewe hujatujuza kwa undani zaidi kupitia hii taarifa. Taarifa hii naisoma moja kwa moja kutokea kwenye peji maalum ya bodi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Nasema taarifa kwa umma. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania mabano TPLB inatangaza mabadiliko ya uwanja wa mchezo nambari 169 wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara NBC msimu wa mwaka 2025-26 kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya Young Africans maarufu kama Dabi ya Kariakoo. Mchezo huo ambao hapo awali ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso, sasa utachezwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo mkoani Dar es Salaam Tanzania Mei 3 mwaka 2026 kuanzia saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Sababu ya mabadiliko hayo ni uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa kwenye matengenezo. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans pamoja na wadau wengine wa ligi kuu ya NBC wamepatiwa taarifa zote muhimu kuhusu mabadiliko hayo ya ratiba na uwanja, ambapo mchezo huo utaanza maandalizi yake mapema kweli kweli ili kuweza kukabiliana na mchezo huo, kuhakikisha unafanyika katika kiwango cha juu kinachoendana na hadhi ya ligi yetu kuwa namba 6 kwa ubora barani Afrika. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inawatakia maandalizi mema wadau wote wa mchezo huo. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania mabano TPLB, Aprili 24 mwaka 2026. Mwisho wa kunukuu barua hiyo kutokea Bodi ya Ligi Tanzania. Upo?
Sawa, mimi nipo.
Sio tena kwa vificho na wala sio tetesi. Bodi ya ligi wamekwenda kutia wino baada ya kuzisikia sikia kwamba Meja Jenerali Isamuhyo kumekucha sijui na nini. Sasa rasmi game hiyo haina upinzani, inakwenda kugongwa Meja Jenerali. Binafsi unatazama nini kwenye huu mchezo mkubwa kweli kweli wenye adha nyota 5 kupelekwa kwenye uwanja kama Meja Jenerali Isamuhyo? Je, Simba wako sahihi ama hawako sahihi kulingana na uwanja ambao unakwenda kufanyika mchezo mkubwa huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara? Uwanja unakidhi hiki ambacho tunakitarajia kukiona tarehe 3 ya mwezi huo unaokuja?
Kwanza mimi ni shukuru kuona kwamba sasa hivi tunaanza kuwa na wigo mpana wa viwanja vya kuchezea.
Okay.
Lakini wasiwasi wangu tu ni capacity ya viwanja na ukubwa wa mechi yenyewe. Kwa sababu tunapozungumzia derby ya Kariakoo, ndio tunazungumzia mchezo mkubwa kabisa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Tanzania bara. Kabisa kabisa.
Na mara nyingine hata na visiwani.
Okay.
Kwa sababu Simba na Yanga ndizo kitovu, ndicho kitovu cha mpira wa Tanzania.
Ndizo timu kubwa na pendwa. Kabisa, very sure.
Kwa lugha rahisi tunaweza kusema hivyo.
Very sure, very sure.
Sasa sina hakika kwanza kama uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo unakidhi vigezo vya international standard, kwa maana kwamba je, una uwezo wa kutumika kwenye mechi za timu za taifa na michezo ya kimataifa, kwa maana michezo iliyoko chini ya CAF na FIFA. Hilo kitu cha kwanza najaribu kutafakari.
Okay.
Sijawasiliana na mamlaka zinazohudumu kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo kujua ubora na uwezo wa uwanja. Lakini pia nimewahi kusikia standard kwa maana ya capacity ya mashabiki ni kati ya 15,000 mpaka 20,000. Haitazidi, maximum ni hiyo. Sasa najaribu tu kuwaza kwa sauti namna derby ya Kariakoo ilivyo, namna inavyoshereheshwa, lakini pia idadi na kiwango cha mashabiki ambao huwa wanaingia uwanjani, kwa sababu kama uwanja wa Mkapa ambao unachukua watu 62,000, 60,000 mpaka 62,000, kuna wakati unakuwa full house, unajaa, kwa maana ya kwamba mashabiki wenye shauku na kuona timu zao zinafanya vizuri wanakuja kuhanikiza klabu zao kuweza kufanya performance nzuri ili wapate matokeo.
Okay.
Sasa kupeleka uwanja wa Meja Isamuhyo kwanza ni kuwanyima fursa mashabiki wengi zaidi kuja uwanjani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kibiashara pia, hizi mechi zinapochezwa kwenye viwanja, kwa mfano uwanja wa Benjamin Mkapa ama uwanja wa Amani pale Zanzibar, unaweza kuona namna wafanyabiashara pia wanavyotumia fursa ile kuweza kunufaika. Lakini pia hata display za wadhamini na vitu kama hivyo vinakuwa katika mazingira salama zaidi na inaleta raha pale watu wanapokuwa na uhuru. Ukipeleka Meja Jenerali Isamuhyo, kile ni kituo cha ulinzi kwanza. Tukubaliane kwamba ile ni sehemu ya jeshi na kile ni kituo cha ulinzi.
Okay.
Kwa hiyo taratibu zake haziwezi kuwa sawasawa na taratibu za mahali pengine popote. Hata kama kinachoenda kuchezeka ni mpira wa miguu, kwa maana ya kwamba mpira wa miguu una mambo mengi yanaweza kutokea. Lakini kupeleka Jenerali Meja Isamuhyo, nafikiri ni kuinyima pia fursa ya kibiashara ya derby yenyewe. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba Simba imekwenda kudogosha mchezo wa derby, lakini pia mamlaka ingawa zimekubaliana na matakwa ya Simba, nafikiri zinaweza kufikiria tofauti. Inawezekana mwanzo walifikiri tu katika upande mmoja. Ni kitu cha ajabu sana kwa mpira wetu tulipofikia mpaka sasa kuanza kufikiria kwamba uwanja fulani unaweza kuwa una gundu dhidi ya timu fulani. Kwamba tukitumia uwanja fulani tunapata matokeo na uwanja mwingine hatupati matokeo. Hem, tujiulize kitu. What if tutatumia Meja Jenerali Meja Isamuhyo na matokeo yakawa kama yalivyokuwa zamani?
Okay.
Nani alaumiwe? Lakini pia kiusalama, ikitokea mashabiki walioko ndani ya Meja Isamuhyo ni wengi kuliko mashabiki walioko nje, alafu lolote likatokea, kwa sababu kila mtu atakuwa anatamani kwenda kuangalia mchezo husika, nini faida yake? Kwa hiyo nafikiri tunatamani mamlaka ziwaze nje ya boksi. Na nafikiri bodi ya ligi kuu pia haifungwi minyororo kwamba klabu inaweza ikaamua kwa namna ambavyo wao wameona inawapendeza, lakini bodi ya ligi kuu inaweza ikaangalia namna ya kufikiria vinginevyo.
Yes.
Na ikatengua yale maamuzi ambayo klabu imeyafanya kwa maslahi ya mpira na maslahi ya taifa. Kumbuka kwamba hii ndio sikukuu kubwa ya Watanzania, derby ya Kariakoo.
Hii ndio
sikukuu kubwa ya Watanzania, Dabi ya Kariakoo.
Yes.
Wakati unazungumza hapa Dr. Mchina Minamba, na mimi nilikuwa najaribu kupitia huku kwenye mambo kadha wa kadha mitandaoni, namna ambavyo watu wanazungumza na kuipokea. Wengi wanaona kama vile Simba inakwenda kunufaika zaidi kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, lakini wengi wanazihusisha pia imani za kishirikina kwa maana kule itakwenda kupigwa football na Simba watakwenda kupata matokeo. Wanaamini nyakati zote wanachezewa hovyo hovyo, wanachezewa nyuma ya uwanja na Young Africans, ndio maana wanafungwa, lakini pale wanaamini kwao ni sehemu salama. Nataka nijue, je, ni kweli dabi hii itainufaisha Simba? Lakini kweli imani za kishirikina kwa sasa zina nafasi kubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania mpaka kufikia hatua ya mashabiki, wanachama, wadau wa soka kueleza hisia zao waziwazi mbele ya vyombo vya habari kwamba hapa ni nzuri kwa sababu moja, mbili, tatu, na zikiwa zinatajwa imani hizo hizo za shirki. Dr. Bravo.
Ni vitu vya ajabu sana. Yaani kwa tulipofikia sasa, mwaka 2026, bado tunaamini uchawi ndio unacheza mpira.
Ndio.
Lakini yapo maeneo katika nchi ya Tanzania ambayo yanasifika sana kwa ufundi wa hayo mambo ya
maeneo yanatajwa kama Sumbawanga huko.
Mimi sijui, lakini kuna maeneo yanatajwa sana kwa mambo ya gizani. Ilivyo bahati mbaya hawana hata timu inayocheza
kwenye ligi kabisa.
Sasa sijui tunatakiwa kushika lipi, lakini pia imewahi kutokea Kongo waliwahi kwenda Kongo DRC wakati wa Mobutu Sese Seko, waliwahi kwenda kushiriki michuano ya Afrika, walichukua idadi kubwa sana ya waganga 16 nafikiri, wakidhani kwamba wanaweza kuwatengenezea matokeo. Kilichotokea walifungwa mechi zote. Alafu kuna mechi walifungwa goli nyingi, nafikiri 9 walifungwa Kongo. Yes. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kusema tu ni kwamba tufikirie zaidi ya hapo. Tumefikiria kwa udogo sana. Yaani tunaanza kukaa 2026 kudhani ushirikina ni sehemu ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Hapana. Yaani hatuutendei haki mpira. Twende tutafakari sawasawa, tuamini katika kuwekeza kwenye mpira ndani na nje ya uwanja, tunaweza kupata matokeo chanya. Lakini pia lazima tukubali kwamba kwenye ligi kuu kuna mechi nyingi. Kupoteza mechi moja haimaanishi umepoteza ubingwa.
Okay.
Kupoteza mechi moja isiwe sababu ya kutafuta chokochoko za kuona kwamba kuna jambo kubwa linaendelea katika mpira wetu wa miguu. Matokeo kwenye mechi yako matatu, unaweza kufungwa, unaweza kushinda na unaweza kusuluhu.
Okay.
Kwa hiyo lazima uwe tayari kuyapokea matokeo yote. Sasa inapotokea mazingira kama haya, yanafikirisha kwanza kuhusu weledi wa waliofanya maamuzi hayo, lakini pia utimamu wa wanaofikiria hizo imani kwamba zinaweza zikaguide mpira wetu. Sisi tunaamini mpira wetu uko mikono salama, tunaamini mpira wetu uko sehemu salama, tunaamini starehe yetu sisi ni mpira wa miguu. Na inapofikia dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, hiyo sisi ndio sikukuu yetu kubwa zaidi Tanzania. Na ndio maana inajumuisha mashabiki kutoka pande zote za nchi. Watu wanasafiri wanakuja kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye mchezo husika. Sasa inapotokea mazingira kama haya ya kutaka kudogosha mchezo, kutaka kudogosha shughuli za kibiashara, kutaka kudogosha mchezo wenyewe kwa maana dabi ya Kariakoo, unataka kupunguza idadi kubwa ya mashabiki, sidhani kama inatija sana kwa maslahi ya mpira wetu.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Tusubiri tu kuona je mambo yatakuwaje, kwa sababu ni uwanja ambao haupokei watu wengi. Tumeshuhudia mechi kadha wa kadha, Benjamin Mkapa ikishindwa pia kupokea mashabiki wengi. Je, Meja Jenerali Isamuhyo itakuwaje? Na pale pia kumbukwe, ni sehemu pia ya kambi mojawapo ya ulinzi na usalama.
Kile ni kituo cha ulinzi ambacho kina utaratibu wake.
Unapata uzuri.
Yes.
Sasa hizi purukushani za Simba na Yanga pale zitatosha, watu watataka wajazane waende wakaangalie. Sasa hii nayo tutakuja kuiangalia vizuri imekaaje kwa namna hiyo. Dr. Bravo, mimi nikushukuru sana kwa uchambuzi wako mzuri. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Nafikiri tutakwenda kuzungumza hapa sakata tena kubwa la Wilson Oluma bado linaendelea. Limefikia wapi? Nafikiri watu wakae mkao wa kula, tutarejea tena kwa nyakati nyingine.
Shukrani sana.
Bana, mimi naitwa Nicholas John. Bati Quality ni kampuni bora na kukumbusha tu ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Fika kiwandani upate bati nzuri bora na bomba ambazo unazipata kwa warranty ya miaka 10. Bati hazipauki wala hazishiki kutu. So unanunua bati unazishangaa baada ya miezi miwili hazieleweki rangi gani ambayo ulinunua. Sisi tunakupatia kilichokuwa bora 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 zaidi, alafu gharama ni nafuu, tumeshusha bei. Sasa hivi ukija na shilingi 22,000 unapata zile bati bora original bomba kabisa, warranty yake miaka 10. Lakini pia tunakupatia misumari bure, usafiri bure kokote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Jukumu lako ni kununua.
Kusafirisha tuachie sisi, lakini tumesema ya kwamba Bat Quality kwa sasa hatutaki pesa, tunataka sifa. Ili kukuthibitishia hilo tupigie simu nambari 0715 18 6678, ni 0715 18 6678. Mimi naitwa Nicholas John, Uncle Vuma za Busara amesimamia mchongo huu akiwa nyuma ya kamera. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.